Sasa leo hii wewe ni mtu ambaye umemwamini Yesu. Wanasadikije watu kuwa wewe ni mtoto wa Mungu na una Yesu ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakikutazama kimwili inagoma, wakikuangalia umechakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikuangalia una maisha kama wao, wenyewe wana majumba, huna majumba. Wana fedha, huna fedha. Wana kazi, huna kazi. Watajuaje ya kwamba kuna Mungu ndani yako? Wataelewaje kwamba kuna Yesu ambaye umembeba? Bwana Yesu, wanatakiwa wakione kile kilichoko ndani yako kikifanya kazi. Hata kama huna mali, hata kama huna vitu, wapate kujua cha Bwana, cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni chombo cha Bwana. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho nakizungumza. Simamia ulichopewa na Mungu. Haijalishi unapitia mazingira magumu kiasi gani. Haijalishi unapitia tabu nzito kiasi gani. Simamia kile ambacho Mungu amekupa. Bwana, unataka miujiza ambapo haujui hata kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Unataka kufuata tu miujiza kupitia kile ambacho Mungu ameweka ndani ya watu wengine. Lakini na wewe kuna kitu ambacho Mungu amewekeza kwako. Haina maana kwamba mchungaji ndio ana vitu vikubwa ambavyo amewekeza kwake kuutamkia wewe, lakini hujajua tu kwamba ni nini ambacho ulichonacho ndani yako. Siku utakapojua utaweza kujitabilia mwenyewe, utaweza kujitabia na ishara zikaonekana na mambo makubwa yakaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itawarahisishia watumishi wa Mungu. Watabaki tu kukuonyesha njia, kwa sababu tayari ulishatambua kile ambacho kipo ndani yako. Na ukumbuke Mungu atazalisha vitu, atakupa vitu kupitia kile ambacho amewekeza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kile ambacho amekiweka Mungu kinaambatana na neno lake. Mungu alituweka ndani yako tayari vimeungamanishwa na neno. Maana yake utakapomlilia Mungu kupitia kitu ambacho kiko ndani yako, Mungu hawezi kunyamaza. Bwana hawezi kunyamaza, kwa sababu anajua kuna kitu chake amewekeza pale. Na Mungu sio hasara, anataka azalishe vitu. Anataka azalishe vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka azalishe vitu. Ndio maana tarajia akikupa kitu kizae matunda. Sasa toka lini walokole sisi walokole, mtihani wa kwanza pale ambapo hujui hata kile ambacho Mungu amewekeza kwako. Yaani hujui ni nini ulichonacho ndani yako. Sasa utasimamiaje fahamu kitu ambacho hakiwezekani? Utatembeaje na kitu ambacho ukifahamu? Sasa tofauti hapo, utaanza kutembelea muujiza wa watu wengine, utaanza kutembelea upako wa watu wengine, utaanza kutembelea nguvu, kwa sababu unatembelea nguvu ya mtu fulani, kwa sababu unatembelea nguvu ya ndugu yako, unatembelea nguvu ya mchungaji, unatembelea nguvu ya askofu, unatembelea nguvu ya fulani, unatembelea nguvu. Vunjika moyo, na wewe umeshavunjika moyo, kwa sababu you can't know what you have. Lakini ukifahamu, mimi na wewe tukifahamu kila ambacho Mungu amewekeza ndani yetu, hakika lazima miujiza itendeke, lazima vitu lazima vionekane, lazima vitu lazima vifanyike, kwa sababu na iwe kwako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako na ukifahamu kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu alikufa msalabani. Hamna mtu ambaye amewahi kutokea akateswa kama alivyoteswa Yesu kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alifanya bure. Yesu alifanya bure. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo nakuta watu wanatangatanga, wanaenda huku, wanaenda huku, wanaenda, kwa sababu hawaelewi kile ambacho Mungu amewekeza ndani yao. Hawana hata hatua ya kusema nisimamie hiki, nisimamie hiki. Hawana huo uwezo kwa sababu hawajui kile ambacho Mungu ameweka.